Wanakunyang'anya kazi, unaanza kuwa ombaomba, wanakunyima hata maji, wanakunyima umeme, wanakunyima barabara, because they want you to keep begging, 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 begging. Hawa ni wanaharamu. Hatuwezi kuwa tunaita nguruwe ni haramu wakati tunao wanadamu ambao ni haramu, hawaliwi. Hawa CCM hatuwezi kuwala kuona hawa ni haramu. Yani bora ya kukaa na nguruwe kuliko kukaa na CCM. Hawafai, hawafai kuongea, hawafai kuwaona, hawafai hata kutembea, yani hawafai kila engo, hata chooni hawafai hawa, hawafai. Kwa hiyo kama kuna mtu anapanda hapa kubeza hizi harakati, hajitambui. Huyu ni form 4 failure na mama yake vile vile. You know, wamegeuza nchi kuwa ni shamba la dada, la mama, la kaka, la mjomba. What? Yaani sote tumekuwa wajinga kupitiliza, yaani hatujitambui. Yaani over 62 years hatujasoma, hatujatembea, hatujui maendeleo ni nini, hatujui uhuru ni nini. Yaani tutegemee the form 4 lady, form 4 failure atulidi kweli? Watu wenye tulioshikilia ma PhD kweli tukubali? Haiwezekani. Na kama kuna mtu anameza hii, sorry, anabezabeza hizi jitihada za vijana wanaoitwa Gen Z, huyu mtu hatufai kuanzia sasa. Na kama unaweza kupanda hapo ka comment ujinga wako, wewe ni kichaa, unapaswa kuwa milembe, unapaswa kuwa milembe, maana ukikaa na CCM utatusumbua. Hii ni shida tulionayo, hii ni shida ya kitaifa, ni shida ya nchi. Tunaongozwa na kikosi kimoja cha Interahamwe cha Alshababu. CCM ni magaidi, ni magaidi. Kama kuna mtu anaunga mkono na yeye ni gaidi, hatuwezi tukaongozwa na vikosi ambavyo havizidi 20,000. Polisi wako 46,600, ukiweka na sijui na migambo yao sijui na kitu gani, hawafiki hata 70,000. Alafu wanataka kutuongoza sisi watu milioni 70 kwa kutumia mabavu, alafu hawana soni, eti wanazunguka na magari eti kutuambia sisi tulinde amani. Listen, kati ya amani na haki kitu gani kilitangulia? We mwana CCM, chini hapo, from 1961 up to now tumekuwa na kitu kinaitwa amani, ndicho kilichotangulia. Tunachokitafuta ni haki. Over 65 years hatujapata haki, lakini amani tumekuwa nayo. We unielewi wapi mwana CCM? Uelewi wapi unapozungumzia amani? Yaani uelewi amani ndio iliyotangulia. Kwa nini haki haijapatikana over 62 years? Why people can't we can't elect our leader we want? Why? Kwa nini? Kwa nini mtufanye wajinga wajinga sote? Kwa nini lazima tujitoe kafara tuonyeshe kuwa nyie hamfai? Na mtu aliolaaniwa na Mwenyezi Mungu na duniani amelaaniwa, na ndio maana shetani kalaaniwa. Hawa wameshalaaniwa na dunia yote na wamelaaniwa na Watanzania, hawana pa kwenda, hawana. What they do to create fear to the people, create fear to the people, create fear to the people. That's all they can do, but they can never deliver. Hakuna nchi yoyote duniani iliyoendelea bila kuwa na vitu vitatu: maji, barabara na umeme. Okay, let's talk about the water. Tunayo maji Tanzania. Ziwa Victoria iko pale Mwanza, maji safi. Dar es Salaam imekauka, hakuna maji. People they are fighting to get a water. Starving. Miaka 65 ya uhuru, alafu unasimama unakwambiaje eti oh, nchi yetu imekaukiwa na maji. Mjinga! Dubai wanasafisha maji ya ziwa, chumvi, gharama kubwa.
Wana maji, wanamwagilizia kila sehemu. Tanzania tuna kila kitu, tuna miti, tuna majani, tuna ardhi safi, tuna dhahabu, tuna watu, tuna wanyama, tuna kila kitu. Dubai wana nini? Mchanga tu na maji ya chumvi. Sisi tuna kila kitu, tuna petroli kama watu mnaojua, chumvi inatokea Kigoma, tuna mafuta ya taa, tuna petroli, tuna kila kitu Tanzania. Everything we have it, but we have the stupid leader. They can lead us. So sometimes we need to lead them. They don't want. They don't want. Ndio maana unaona hapa wametuzubaisha, wametuhangaisha, wametuua, wametufunga, wametumia kila kitu. Listen, between 100 people you can kill 60 people, but the 40 people they will remain there to fight for the freedom. Hata wakiua 60, tukibaki 40 is enough, is enough. Tutapigana kuipata freedom ya Watanzania wote. It doesn't matter how long it's going to take. And we don't need you CCM to listen. We just need you to surrender. That's all. We need you to surrender to the right people. That's all. Tanzania people, we demanding our freedom. Freedom doesn't mean you just give me water. Ah, ah. Freedom, yani nakomesha freedom ni kila Mtanzania awe free, free kufanya chochote anachokitaka, ni mradi hazuru mwenzake. Ah, kuanzia elimu, chochote kile. Hakuna nchi duniani iliyoendelea bila kuwa na maji, barabara na umeme. Kama miaka 65 hawajamaliza shida ya umeme, hawa wanahitaji miaka mingapi? Kama hawajamaliza shida ya maji, maji tu. Na maji hayo ndugu yangu hupewi bure. Biashara yoyote duniani ambayo haikatiki, haishuki bei duniani kote ni maji, umeme na barabara. Hizi biashara zitakuwepo hadi siku ya Kiyama. Dhahabu zinaisha, mafuta yanaisha, wanyama wataisha, miti na majani vitaisha, lakini kinachoitwa barabara, maji, umeme, hivyo vitu ni biashara isiyoshuka bei, itaendelea kuwepo hadi wanadamu watakapo katika duniani. CCM they don't think about it, hawajui na hawezi kujua because they don't know. Maji tu, maji ni biashara. Nani Mtanzania anapewa maji bure? Where? Where? Tunachokiona leo ni mtu kuja kukuchimbia kisima cha 1 million for one village, anachimba kisima kimoja cha maji ya chumvi, afa anakuja na gari la shilingi milioni 500 kuja kufungua kisima cha 1 million, afu the people they clap the hands, pa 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 pa, CCM CCM CCM. Huu ni ufara, ni ujinga. Mnampaje mtu na gari la milioni 500? Hata akimaliza miaka 5 hilo gari hawezi kuinunua kwa mshahara wake. This is crazy. If you are CCM, wake up, listen, listen to the people. Hauhitaji kukaa na CCM wakufundishe, mitandao hii inatosha. You don't like your moderators, but there's some speakers that can speak, you can listen. Utakuwa ni mjinga wa mwisho kama huwezi kusikiza hata michango ya watu ukaagree one chembe point moja ukaiagree ukasema this is the right point, I need to follow this one, I need to do this one, lakini unakaa ni kupiga makofi tu. Wewe mtu anakuambia eti CCM imekomboa nchi eti kutoka kwa wakoloni. Huo ni uongo, ni ufara. Acha kabisa kukubaliana na huo ujinga. Sisi nchi tumekabidhiwa na malkia wa Uingereza, tumeenda tumemtuma Nyerere kwenda kusaini. Hatukutuma Chama cha Mapinduzi sisi, wala hatukupigana. Nenda kasaini, tuletee uhuru wetu kama Watanzania, sio Chama cha Mapinduzi. Ujinga mtupu, watu fanya brainwash, haiwezekani. Tukatae na hii mienge,
Host uko wapi? Host unashindwa kupiga makofi, yani hizi pointi nzuri kudadeki. Twende nalo.
haiwezekani. Wametufanya wajinga kupitiliza, yani kweli kweli, PhD holders Masters. Mtu kama Profesa Kabudi nataka nimzungumzie hapa for only 2 minutes. And if he can listen, if we have a CCM who is listening down there, please send this message to him. Tell him, where did you get your education failure? Haiwezekani ukawa profesa wa sheria on the same time unachaguliwa wewe kwenda kuwa labda waziri wa mifugo. You don't know how works, you don't know anything. Professional yako wewe ni uprofesa wa sheria, alafu nakubali kwenda kuwa mtu labda waziri wa kilimo. You have no idea. Alafu anakuchagua anakwambiaje? Usiwe na wasiwasi, nenda huko huko, utajulia huko huko. Huu ni ujinga. Sisi Watanzania hatutaki mtu akuja kujifunzia kwetu, tunataka mtu mwenye kudelivery, tunataka mtu anakuja kutatua shida zetu. Lakini wanatuambia taji kujifunzia kwetu, na sisi tunapiga makofi mba mba mba, afu in the same time huyu huyu mtu ndio anasema umemeokota jalalani, afu anakuja kukufundisha chuo kikuu. Lazima tuondoe huu ujinga. Haiwezekani wewe ni rais, umeshamaliza kazi yako, umestaafu, utakuwaje wewe mtu wa kusimamia chuo kikuu? Wakina Kikwete hawa? Haiwezekani. Huu ni ujinga. Tuukatae. Tunaposema tunaanza kuwabusubusu hao watu, tuanze kuwabusu kwa engo zote, kuanzia bibi zao, familia zao, wajomba zao, anko, kila sehemu tuanze kuwabusubusu. Nakataa ili swala la sijui la maandamano ya amani, nalipigia X, na kama kuna mtu hapa na support hiyo, nimeipiga X. Huo ni ujinga. Hakuna maandamano ya amani chini ya CCM. Mtu alioingia madarakani kwa kumwaga damu, kuua watu, kuwapiga risasi za vifaru, huyu mtu hawezi kumuondoa madarakani kwa kutumia maandamano ya amani. Ikanalafu you anachokifanya ni kukucheki tu unavyo walk barabarani, unatembea tu na chupa ya maji. Huu ni ujinga. Tuanze kuongea kama wao, tutembee kama wao, yani tulale kama wao, tujifiche kama wao, tufanye wanaoyafanya. Lazima tukutane kwenye laini moja, watuheshimu na watukabidhi nchi yetu. Nchi lazima ikombolewe kwa mara ya pili. Tumekabidhiwa kutoka kwa Mwingereza Malkia, leo tunaitaka tukabidhiwe kwa hawa wahuni walioibadilisha Tanganyika wakaifanya Tanzania. Tunaitaka Tanganyika yetu. We need our Tanganyika back. Hii vya kutuambia sijui ngo diaspora, afu wanapenda kutuonea sana diaspora hao wajinga hawa. Diaspora what? Hao wote wenye kuna ma professors, degrees, holders, masters, yote amesomea diaspora. Afu anatuambia diaspora. Diaspora what? Wamefanya nini diaspora? Leave us alone. We are so angry because we run away from our country. Poor education, poor knowledge. That's why we run away. Niliwaambia kama ningekuwa na uwezo ningechukua Watanzania wote nikawapeleka magereza ya Ulaya because they sleep well, they eat well, they can be looked after well kuliko kukaa Tanzania, nchi yenye kila kitu, migodi, dhahabu Shinyanga wameachia mashimo tu. Tukiuliza dhahabu iliyochimbwa hapa, pesa iliyotumika iliyopatikana iko wapi? Hawa people ni wajinga, ni wajinga. CCM ni wajinga. Haiwezekani mtu kampa mgodi alafu achimbe mwenyewe akauze dhahabu mwenyewe nje. Ule mzunguko wa pesa haupatikani. Ulaya kote wanachimba. Mi nimeishi migodini huko Australia. Unapewa mgodi, mwenye kuja kuchimba ni mtu mwingine, mwenye kuuza dhahabu ni mtu mwingine, anakuja kununua anaileta pesa hapo. Wewe uliopewa pesa baada ya kuchimba inabaki hapo, government ina control, inaicontrol ile pesa. Sio mtu anakwenda nje anaenda kuuza kilo 5 za dhahabu nje, alafu anakuletea momo, wanaita mrabaha, si mrabaha. Sasa hapo unafaidika nini wakati pesa haijaingia nchini mwako ili zunguke? Huu ni ujinga, haiwezekani. Bora tufunge migodi yote, tufunge makawa, kila sehemu tufunge, tuanze upya. Tunapotoa salamu, tutoe salamu na haya magari yanayochukua mikaa yetu. Ah, asanteni sana, asante sana moderator, nashukuru sana kwa nafasi hii na niwashukuru sana.
Ah, asante sana, nilitamani hata uendelee na hizo nondo, yaani ni za uhakika kabisa, maana.